Kumekucha kuchele, maandamano makubwa yazuka nchini Tanzania, vijana wa vuguvugu la Gen Z wakijitosa barabarani na mitaani kuandamana kiini na chanzo haswa ni kupigania haki za kidemokrasia ambazo zinazidi kukandamizwa na serikali ya muungano wa Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Suluhu Hassan. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja, mtazamaji wangu, pige subscription katika video hii, like na kushare. Asante. Huenda historia iliyoandikishwa katika mataifa kama vile Kenya, Nepal na mengineyo, ambapo vijana wa Gen Z waliingia katika makao makuu ya serikali na kufanya uharibifu mkubwa. Sasa historia hiyo huenda ikajiandikisha na kujirudia leo hii Tanzania, kipindi ambapo vuguvugu la vijana wameamua kujitosa katika mitaa mbalimbali kuandamana kwa kupinga serikali ya Mama Suluhu Hassan, wakisema no reforms no elections, kipindi taifa hilo linatarajiwa kufanya uchaguzi wake mkuu hapo kesho tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Licha ya hayo, vijana kutoka nchini Kenya vilevile wameapa kuungana na wenzao Tanzania hapo kesho ili kukomboa taifa hilo kutoka uongozi wa kimabavu na uongozi mbaya.
Tanzania tukikuja hapo kuwasaidia kupigania maandamano yenyu, nyinyi msiingilie. Au mapolisi yenyu mnaita polisi, au ni kama ma watchman huku kwetu. Nyinyi kenye mfanye, mtuambie tunaanza vita saa ngapi, ninafaa tumalize saa ngapi. Alafu nyinyi mwende nyumbani muone television, muone venye Gen Z wa Kenya wanapiganianga hii vita. Hao mapolisi wenyu mnasifu wa mapolisi, hao ni kama ma watchman huku kwetu, wamebebanga tu marungu kila wakati na kuna kenye wanafanyia. Hii vita tunawapigania vita ingine safi sana. Kwanza ni vita ingine kidogo. Hiyo ni vita, ni kama vita ya kijiji. Hata tutakuja watu wakubwa kubwa, tutakuja tutatembea tu na watoto wengine wadogo sana wenye wako na miaka 17 kwenda chini. Hao imewatosha, hao imetosha hao ma watchman wenyu hao. Kwanza hao watoto wetu watawapiga na mawe, wakapiga na kizungu. Wanawapiga na mawe, wakapiga na wakiwapiga tena na kizungu. Tunakuja kuwasaidia kupigania ukombozi wenyu, mumetafuta kwa muda mrefu. Hamna nguvu ya kupigania hii vita. Nyinyi mko tu na nguvu ya kuimba na kupigwa manyunguru na kupigwa huko nyuma. Mwache tuwasaidie kupiga hii vita roho safi. Nyinyi mtuambie tu tunakutana wapi, tunaanza vita saa ngapi na tunamaliza saa ngapi. Tunataka kuwasaidia.
Oktoba 29 mwaka 2025 ni siku muhimu kwa Tanzania. Ni siku ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, tukio la kikatiba linalotazamwa kama kilele cha demokrasia ya taifa. Lakini mwaka huu siku hiyo hiyo imechukua sura mbili, wakati serikali na vyama vya kisiasa vinawahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura, makundi mengine yanayojitambulisha kama wanaharakati yanahamasisha maandamano, wakisema ni njia ya kupaza sauti zao dhidi ya kile wanachokiona kama kukwama kwa mageuzi ya kisiasa. Wito huu wa pande mbili umeibua mjadala mpana kuhusu namna Watanzania wanavyotafsiri demokrasia yao. Kwa upande mmoja, wapo wanaoamini ushiriki katika uchaguzi ni njia bora ya kuleta mabadiliko ndani ya mfumo uliopo. Kwa upande mwingine, wapo wanaoona mfumo huo huo umekuwa kikwazo cha mageuzi, hivyo kuamua kuutumia uchaguzi huo kama jukwaa la kutoa ujumbe wa kutoridhika kwao. Jeshi la polisi nalo linasisitiza maandamano yanayopangwa yanaashiria kuleta vurugu na yanavunja sheria. Atakayevunja sheria Oktoba 29 asilaumu, anasema naibu kamishna wa polisi DCP David Msime. Kwa mujibu wa ibara ya 20 ya katiba na hata sheria ya vyama vya siasa, watu wana haki ya kukusanyika pamoja na kutoa maoni au mawazo yao kwa umma, ikiwemo ni kufanya maandamano baada ya kutoa taarifa kwa mkuu wa polisi katika eneo husika ambapo maandamano yatafanyika. Hii itakuwa ni mara ya kwanza tangu mfumo wa vyama vingi urejee mwaka 1995 Tanzania kukabiliwa na mvutano wa wazi kuhusu namna ya kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia unaohusisha haki hizi mbili kwa wakati mmoja. Upande mmoja unasisitiza kuwa kupiga kura ni haki na wajibu wa kikatiba unaojenga taifa. Upande mwingine unadai haki hiyo hiyo ya kikatiba kuandamana kwa amani kama njia mbadala ya kutoa ujumbe kwa serikali. Mfuatiliaji wa siasa za Afrika Mashariki Simon Kulwa anasema hali imefika hapa kwa sababu kambi mbili zimeshindwa kusikilizana. Wanaotaka kuandamana wanaona mfumo wa sasa wa kisiasa hauna haki wala uwazi. Kwao ni bora kupaza sauti kuliko kushiriki katika mchakato wanaoamini hauna usawa. Wanaosisitiza kupiga kura wanawaona waandamanaji kama wanaotaka kuvuruga amani, akasema. Mzizi wa hali hii kwa mujibu wa wachambuzi ni hoja ya muda mrefu ambayo ni mabadiliko ya kisiasa na kikatiba. Makundi yanayoitisha maandamano yamekuwa yakisisitiza kupatikana kwa katiba mpya, mageuzi ya mfumo wa uchaguzi na uhuru wa kisiasa. Vuguvugu hili lilianza baada ya kauli ya no election no reforms, hakuna uchaguzi bila mageuzi, kuibuliwa na chama pinzani cha Chadema. Hata hivyo, chama hicho hakijawahi kutangaza rasmi kushiriki maandamano ya Oktoba tarehe 29. Wengi wanaona mwaka huu umechukua sura ya kiwanaharakati zaidi kuliko kichama, ukiendeshwa kwa nguvu kubwa na Watanzania wanaoishi nje ya nchi kupitia mitandao ya kijamii. Serikali inasema madai ya ukosefu wa mageuzi si ya kweli. Kwa mujibu wa Waziri wa Katiba ya Sheria Daktari Damas Ndumbaro, serikali imefanya maboresho 15 ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2024 ili kuimarisha uwazi na uadilifu wa uchaguzi. Miongoni mwa mabadiliko hayo ni pamoja na kuzuia wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi, kuondoa utaratibu wa wagombea kupitia bila kupingwa, kuwaruhusu wafungwa kupiga kura na kuweka masharti kwa wasimamizi wa uchaguzi kutokuwa wanasiasa waliowahi kushiriki siasa katika miaka 5 iliyopita. Lakini kwa wapinzani wa serikali, mageuzi hayo ni kiini mcho. Wanasema hayagusi matatizo ya msingi kama uhuru wa kweli wa tume huru ya uchaguzi, uhuru wa vyombo vya habari, haki ya mikutano ya kisiasa na ulinzi wa mawakala wa vyama siku ya uchaguzi. Suala lingine linalotajwa kuchochea kile kinachoitwa maandamano ya Oktoba ni matukio ya utekaji yanayodaiwa kuripotiwa kwa wingi hivi karibuni, hasa kwa wanaharakati na wapinzani wa serikali. Hata hivyo, serikali imekanusha mara kadhaa kuhusika na matukio hayo, huku jeshi la polisi likisema wapo wanaojiteka na kwamba linafuatilia kila taarifa na kuzifanyia kazi. Tanzania ina historia ya muda mrefu ya maandamano ya kisiasa. Tukio linalokumbukwa zaidi ni maandamano ya Zanzibar Januari tarehe 27 mwaka 2001 yaliyopinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2000. Watu 35 waliripotiwa kuuawa, zaidi ya 600 kujeruhiwa na maelfu kukimbilia nchi jirani, kwa mujibu wa ripoti ya Human Rights Watch. Kwa upande wa Tanzania bara, katika kipindi cha miaka ya 2005 hadi 2015, maandamano mengi yaliyoongozwa na vyama vya upinzani hasa Chadema, kiasi cha kupachikwa jina utani chama cha maandamano. Lakini hali hiyo ilibadilika katika awamu ya tano ambapo ukali wa vyombo vya usalama uliongezeka na maandamano mengi kuzimwa mapema. Mwaka 2024 chama hicho kilijaribu kuandamana kupinga kile kinachodaiwa kuwa ukosefu wazi katika utekaji wanachama wake. Hata hivyo, viongozi wake walikamatwa na polisi kabla ya maandamano kufika popote. Na yapo mengi kama hayo ambayo yalitangazwa na hayakufanyika kwa watu kujitokeza ama kudhibitiwa kwa vyombo na vyombo vya usalama. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza